Tangu na tangu na.
Pui, naomba nisamehe Pui. Naomba nisamehe Pui. Kwani umeona? Pui, naomba nisamehe Pui. Naomba nisamehe Pui. Nisamehe sana. Siwezi kukuacha.
Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni mfano kwa jamii, hatuishi kama nyinyi. Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama
Oya, kuna nini hapa?
Hapa ni ngumi mzee, watu wanabeti.
Ha? Kwa hiyo tukiweka pesa uhakika.
Ah jamaa, sio kwa wewe.
Unamaanisha nini?
Hizi ni ngumi mzee, sio mitumba.
Sikia, una shilingi ngapi kwanza?
Buku tano.
Sasa sikia. Beti hiyo pesa.
Jamaa, mtaji huyu jamaa, tunabeti vipi mtaji jamaa? Unacheza na maisha jamaa.
Yaani na maisha uniamini mimi. Fanya hivyo basi. Shikilia, shika, shika. Naona unaita mtu.
Nasema mwanaume koga anauliza kuna mwingine? Kuna mwingine? Kama kawaida. Kuna mwingine?
Mimi hapa.
Kapatikana, anaitwa nani?
Boni.
Joe. Joe, sasa ni Boni na Kodo. Boni na Kodo. Toeni dhaifu. Toeni dhaifu. Tulie, tulie, tulie. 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 Fight!
Nilisema jamaa, mkutano langu.
Tunachukua hii hela mwanangu.
Amka basi tuondoke.
Jamaa anagonga. Kona ligongee mtu babu ni huyo. Maliza kabisa. Maliza kabisa mwanangu. Maliza kabisa.
Asante Mungu umetuumba sisi, fanya biashara ndogo ndogo, sisi changamoto zinatukumba tujayumba sisi, tunachojua ni kuongeza wameweka sisi ni jamii, sisi tunakosea ila ukitukompea utaona sisi ndo sahihi. Sisi ni watu wa kazi, sisi ngangari, sio watoto na zinazi. Hatujawahi kuchoka kama tumepigwa ganzi. Sisi tunachofanya sisi tunamaanisha, sisi ndo ramani ya maisha. Usilete utani kabisa, ni zile Talibani unabisha, ukiingia vitani unakwisha. Sisi ni ndoto ya kila mtoto, kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni mfano kwa jamii, hatuishi kama nyinyi. Sisi ni kesha kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni mfano kwa jamii. Maisha yetu yanakoma, kwa mtindo tunazama kila chimbo, sisi mabingwa wa ulingo. Sisi hatukubali tusote, tunapambana kiume ili tupate chochote. Sisi kweli tunaishi kisela, na ukitaka kuona nguvu yetu tuwekee hela. Lakini sisi ni wadhaifu, tumeendekeza mapenzi ongoza kila kitu, mchana na usiku tunacha kila ishu, yote sababu ya mrembo mkali kama kisu. Sisi ni majibu ya maswali, sisi ndo ile mali inayotunzwa kwa daftari. Sisi ni watafuta mafanikio, na hili tufanikiwe kopya link kwenye bio.
Huu ndo Boni jamaa wangu, hatushindwagi sisi. Sikia.
Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni mfano kwa jamii, hatuishi kama nyinyi. Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni mfano kwa jamii, hatuishi kama nyinyi. Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni mfano kwa jamii, hatuishi kama nyinyi. Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni mfano kwa jamii, hatuishi kama nyinyi. Asante Mungu umetuumba sisi, wafanya biashara ndogo ndogo, wauza mitumba sisi, changamoto zinatukumba tujayumba sisi, tunatafuta kodi ya nyumba sisi. Sisi tunachojua ni kuongeza bidii, hatuaminiki kwao wameweka CCTV. Sisi ndo jamii, sisi tunakosea ila kitu kompea.
Mfupi mistari mirefu.
Ujue nini nara, na hii tunafanya kwa ajili ya mtaa, hatufanyi kwa ajili ya mang'aa. Tunajifunza kutokana na makosa kisha tunarekebisha.
Hii dunia haitaji watu kama nyinyi tu, ndio maana kuna watu kama sisi, alafu tupo juu na mnapoteza muda mnapotutenga, kwani mnapoteza nini mnapotupenda? Tufanye hivi, nyie mko sahihi kinoma, sisi hatupo sahihi ila ni noma. Hakuna marefu asio na ncha, sasa mbona? Kwani kuna marefu gani asio na kona? Mtutenge kusudini au fedha na ukabila, mtutenge nyinyi, mnachoweza ni kuwa na hila. Tunawatia hasira tukiishi maisha yetu, tunawapunguzia nini tukiishi peke yetu? Wakosefu ni sisi, tujakataa. Lini Mungu alisema nahitaji watu kama nyinyi jamaa? Dunia njia basi, niache nende zangu, ila moto aunisubiri peke yangu. Tangu na tangu naishi hivi, wanachukia kuona naishi, kwa nini sifi? Wanashangaa nipo juu na hawakuwahi kunipa lift, sasa kwa nini wasipatwe na hiyo DP? Uhai ni mali na kila mtu ana haki. Daktari anakufa, mlevi anabaki, usihamaki kijani kuhamia kaki. Wanachanganya sana kati ya siasa na harakati, mambo sasa mambo safi. Na kitambo nipo hapa na pambana na wanafiki, hayo majigambo kaka, kwamba wewe ni mtu safi, mtemi zaidi ya mirambo, kila mpango we mtu kati. Vipi ndugu zako hapo bize kama ndugu zangu, nachofurahi nipo hai na dili na fungu langu, kwa kuwa hatujaumbwa tuje kunyenyekea, tusiposhobokewa naona tumewakosea. Hamuhitajiki tu wenye hela, ndio maana maskini tupo na sisi.
Sisi ndo tutachimba kaburi cha kiburi na vituko, hatukushtui ila unaweza ukafa kwa mshtuko. Hela ni zako, acha ziendelee kulinda mfuko. Kwenye magari ya kifahari, piteni kwenye lami, hizo chocho za mtaani zetu sisi wakina fulani. Nyie pishaneni mkipigiana honi, na sisi tunapishana na kupeana tano mikononi. Naomba nikukumbushe na hii moja kati ya kosa kubwa ni kuzani utakutana na watu sahihi, unakutana na kina sisi wataki kukurekebisha kwenye haya maisha, sio kila kitu kitakufurahisha.
Oa, afu nyuma boya. Mnachukulia mimi bwege sana. Mnachukulia mimi bwege sana. Vibaka mtakuja kufa hapa mjini. Oa wewe, njoo.
Tatizo ni tatizo dogo, ukishalijua linakuwa tatizo kubwa usipolitatua.
Oa. Oa.
Hawatupendi ila wawezi kutuua, na tulivyo na
Oya.
Oa.
sifa sasa maskini afu tunaishi kishua.
Ah.
Tunaamini binadamu tupo sawa, umepagawa.
Asante sana jamaa. Yaani kama ningekuwa peke yangu sijui ingekuwaje. Mtaji wenyewe ndo huu. Wewe ni rafiki bora sana, sina cha kukulipa.
Usijali. Hakuna haja ya kunilipa. Hata angekuwa mtu mwingine ningemsaidia. Inabidi ukafue sasa hizo kwa sababu sidhani kama kutakuwa kuna biashara tena.
Wow. Nimependa ulivyowapiga. Unajua haikuwa rahisi. Unaitwa nani?
Jamaa unaulizwa jina lako.
Boni, naitwa Boni.
Sawa.
Omba namba jamaa. Huyu ni mtoto akishua kama ameshoboka hivi. Afu anaonekana mwanachuo huyu, wanabumu hawa.
Wewe jamaa vipi? Si unajua kwamba simu nimeacha.
Andika popote.
Sawa. Kwaheri.
Samani, naweza nikapata namba yako kama hutojali?
Sawa, naomba simu yako nikuandikie.
Umeona sasa jamaa. Si nimekwambia mimi?
Simu.
Simu.
Andika popote.
Eh?
Andika popote.
Karatasi, karatasi, karatasi. Karatasi humu. Ah. Karatasi hamna dada.
Lete tuandike hata hapa.
Jina lako unaitwa nani?
Jitahidi unipigie leo usiku. Kwani nitaamini ni mwanaume aliyekamilika sio kwa kupigana tu, bali kwa kunitakia usiku mwema. Nitakwambia jina langu nikiona simu yako. Kweli.
Asante. Jamaa. Si unaona jamaa? Mimi si nilizuba wapi kuwapiga wale?
Oya, nitoeni nauli hapo nipate change tu.
Wewe nina 400 hapa mzee.
Yaani kivipi dingi?
Bwana kupanga toka kule.
Nauli si jelo? Si buku ile? Acha kuzingua dingi. Oya, shukrani dingi.
Oya. Mbona umetoa buku lenye namba wewe? Oya, hebu simama kwanza. Oya.
Haina noma.
Sisi kweli tunaishi kisela, na ukitaka kuona nguvu yetu tuwekee hela, lakini sisi ni wadhaifu, tumeendekeza mapenzi ongoza kila kitu, mchana na usiku tunacha kila inshu, yote sababu ya mrembo mkali kama kisu. Sisi ni majibu ya maswali, sisi ndo ile mali inayotunzwa kwa daftari. Sisi ni watafuta mafanikio, na hili tufanikiwe, bofya link kwenye bio. Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni mfano kwa jamii, hatuishi kama nyinyi. Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni mfano kwa jamii, hatuishi kama nyinyi. Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha.
Jitokeze. Nimekuona tangu mwanzo. Haina haja ya kuendelea kujificha. Niambie, kwa nini unanifuatilia?
Samahani bro. Tulikuwa wote kwenye bajaji. Wakati unashuka dereva alikupatia chenji ya shilingi 1000. Ile ni pesa yangu naihitaji.
Kivipi?
Nitakupa hata shilingi 2000, lakini kwa na shida na ile shilingi 1000, naomba unisaidie bro.
Ni kwamba hiyo pesa ina thamani kiasi hicho hadi unipe 2000 kwa 1000?
Kwangu mimi na thamani sana kwa sababu kuna namba ni muhimu sana.
Oh. Basi hakuna shaka. Kuna kazi nimalizie mara moja, afu zeni tutaongea. Au tunaweza tukaenda wote. Twende bana. Usiogope, usiogope.
Maisha yetu loko, sisi ni mfano kwa jamii, hatuishi kama nyinyi. Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama popo, maisha yetu loko, sisi ni mfano.
Najua mmenifelisha sana. Nadhani unajua sheria zetu vizuri.
Ndio boss.
Muue yule.
Lakini mimi hawajanikosea.
Sio unahitaji pesa yako na ni muhimu sana. Kwa uhitaji pesa?
Kama ni pesa basi iache.
Nasikitika wewe si mwanaume uliyekamilika, kwa sababu usiku wa leo hautaweza kunitakia tena usiku mwema.
Kwani kitu gani kinaendelea? Mbona sielewi?
Mvulana kama wewe hauwezi kuelewa. Wanaoelewa ni wanaume tu.
Ah, jamaa. Vipi jamaa? Bora kinyonge. Bora umekuja jamaa. Andika namba yule binti. Atakuwa anasubiri neno lako la siku mwema. Andika. Mbona kinyonge?
Mwanangu acha kabisa. Ujue mimi nilijua tunajua kila kitu kuhusu hii dunia. Lakini kumbe kuna mambo si hatuyajui hata kidogo.
Vitu gani?
Bora ile buku ningeacha tu jamaa yule angeondoka nalo. Yaani kwa mara ya kwanza leo mimi nimeamini kwamba mimi sio mwanaume bali ni mvulana kama wanavyosema wao.
Wakina nani walivyosema?
Si yule demu. Yaani huwezi amini mwanangu kwamba ishu ya kuporwa pale nguo, ishu ya yule demu kuja pale kwenye lile pagara lile, ishu ya yule jamaa kushuka kwenye bajaji pale, yote ilikuwa ni plani. Na wamefanikiwa. Wamefanikiwa. Hivi nikuulize swali mwanangu, wewe toka umeanza kunifahamu mimi naweza nikamua mtu mimi?
Hauwezi. Kwa nini uwe jamaa?
Embu mtu ananipa mimi bunduki, anasema niue mtu.
Ah. Bunduki?
Sasa sijui wale jamaa wapelelezi, sijui ni wanajeshi, sijui ndio usalama wa taifa mwanangu, nimeshindwa hata kuelewa.
Usalama wa taifa ndo adili na sisi. Lakini jamaa, leo ilikuwa bahati yetu. Sio hatujauza hata kitu. Vipi jina lake yule demu? Umemfahamu?
Sijambulia chochote, jina simjui, jina sijatambua wala nini.
Siku nyingine jamaa, tuanze na dua. Kwa sababu Mungu anadili na sisi na shetani anadili na sisi. Yaani sisi.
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 Bana, unaitwa nani ndugu yangu?
Bwana, mimi naitwa J Fishanta.
Ndugu yangu hapa Nataka leo nione kitu ambacho mko nacho, au sio?
wa BBMC.
Watu wamebeti hela, wamebeti maisha, au sio bwana? Unaona maniga wamejezana hapa. Mtoto mzuri nini, tunataka tupate vitu vizuri kutoka kwenu, au sio? Nataka mnionyeshe ukali wenu, au sio? Let's start my man.
Natokea kusini kwenye nyanda za juu, wevunjika tubukaus kila Mungu mkuu. Viko victory, luza na kupa dole gumba, unetukana kunganiwa upata gumba poa tu. Hata ukiniona bwege mapenzi, mimi nikimpenda mtoto mzuri, mdomo unajaa na zegla tenzi mfamaji. Misoboya uendelea kutapa tapa. Kisi kwa kisi, unachotaka utapata, kubali. Kweli ukume nafsi uponye, natoka bara, ukitaka njoo hata kizenji nkubonye, ukiwa na wivu wa kijinga utamwaga sana udende, we dada uzokulala chali, utakufa kifo cha mende. Harakati hip hop, mwenye njaa mafanikio, ila siri makombo, nije kutocha mbwa kilio. Mi mwalimu mwenye msimamo kamari, mnash mitai najua misonika, lakini good boy mbishi.
Fishi, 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 fishi.
Okay. Yeah. Mbeya City's on top. Yeah, J Fish was up. Yeah, umetaka bato na mimi, we ni pimbi anzisha mada na kuamini kozi unajiamini, amini nduli dada. Lady Gaga, Lady Pepeta, bonge la zaga linafanya vitandani tunapeta. Ngumi yao maga ni busu la kichaga, raga dance mina wika wote tea wakutaga. Hii ni kiti moto Muislam gai ya ukai, ukinibia mistari sifungui kesi ya madai. He, mtoto mdogo kwa kiganja ujai, toa sana mimba mwisho wa siku au uzai. Jeuri ya kingoni, kiboko kwa madoni, hauone spare vocal kwa nini anaitwa Bedoni? Yeah, hata useme nimetoka kwa Zali au kwa Wema Sepetu sijali. Baba nasema mimi ni mkali, we nani unajifanya hunikubali? Naumiza kichwa na usiku silali, siwazi madem na waza Ferrari. Fish na Cisco tumetoka mbali, ni ndoto tu. Peace kwa wanangu wa kinasa, kuna MCs na marapa ni ukama kwenye game, ni viburi tu, ila mnajua who I am.
Fishi, Oi, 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 oi. Ebana, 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 nadhani kila kitu kimeonekana bwana. Hapa hamna haja ya kusema sijui hela inaenda kwa nani wala nani. Mashabiki wenyewe wanaongea, au sio bwana? Ndugu yangu we, inaonyesha wazi kwamba huu mzigo ndugu yangu umeenda mbali. Inabidi tu ukabidhi kama hivi.
Ehe jamaa.
Oji, oji.
Haya ndo mambo yangu jamaa.
Unataka kusema?
Nataka nikachane pale.
Acha kuzingua wewe. Umeanza lini kuchana?
Kitambo afu mimi nimezaliwa kwa ajili ya kuchana, hii mitumba nauza tu ili maisha mengine yaende. Ila wewe mbona nilikuamini siku ile nikakubetia bukutano langu jamaa.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Nibetie wewe, mbona nimekuamini siku ile. Nimeweka bukutano langu.
Na washikaji wanaimba wale.
Najua afu mimi kitambo. Mimi kitambo ujue, niamini jamaa.
Una uhakika?
Uhakika nibetie.
Sawa, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Sasa sikia. Ulibeti 5,000 ukasema ni hela ya mtaji. Mimi naweka hii 10,000. Nala 10,000 naweka.
Niamini jamaa.
Sio ufike pale uzingue.
Niamini. Twende.
Wewe uzingue jamaa yangu. Hatutokula wiki.
Ase, kuna mwingine?
Mimi hapa.
Ataweza kweli?
Sichinga huyo.
Live mwanangu, chinga huyo.
Chinga ndio, kwani uchinga kitu gani babu?
Hebu njoo, njoo kwanza. Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Nala.
Una uwezo wa mchezo eh?
Kitambo.
Tunaweza tukabeti.
Ya.
Poa, lete hela mwanangu.
Oa Boni. Geteni jamaa.
Ndugu yangu hapa. Let's start mwanangu tuone.
Kivipi utauza sura dogo? Njaa imekujaa, tuone kama utakula shobo. Naweka gambani, napiga chenga unakula tobo. Naweka kambani na mwacha yondani sura mbogo. Wasikudanganya utakutoa muziki kama ulikimbia shule kwa kung'oa visiki. Wewe ukitaka kushuhudia mwanaume unaolewa, endelea kulaumu muda na kujifanya umechelewa. Nisikufiche, si hatupendi mafanikio, jifanye umekufa, ukiamka utakuta mapambio. Po hai tafuta fedha ili ukifa tupate angalau siku nyingi za kuomboleza. Kwenye mita kuna wajenzi, kwenye dhiki kuna penzi. Unafanya machache vipi utaishi kama mengi? Kasikupendi na kuambia ukweli, usiogope papa kaka ukizamia meli. Na kiwasha nimevamia sheli, kuna mademu ukiwabambia nikao umekumbatia deli. Ghafla napata hisia za kufeli.
We Nala. Chana basi. Nala. Oya.
Eh?
Chana sasa nini?
Oya dogo, unaendelea kuchana au nichane mimi? Umaliza sio? Yeah. Huu muziki sometimes naona wakijinga, rapa kama mimi unishindanishe na huyu machinga, yani anauza mitumba, maisha yake yameyumba, anacha kuchana eti anamshangaa huyu mchumba eh? Wewe nikiwa kwa office hata boss namuita Rick Ross, dada mchuna pesa itafika stage utachuna ngozi. Weka pozi Mr. Blue, pigwe picha, wanakuita MC wasojua mziki kabisa. Unapochana chana sana, umiliki na zana, bila sadaka church haupati mwili wa Bwana. Mimi ndo Abdalla kichwa wazi, kwa K ikija kazi, bila sadaka church haupati mwili wa Bwana. Yeah.
Huyu mpuzi kweli, ningejua ningemkatalia tu. 10,000 nzima imeenda. Kwa sababu ya msichana eti mtoto wa kike.
Jamaa, subiri jamaa. Nisamehe jamaangu.
Yaani jamaa yangu, katika siku ambazo umenikera, leo umenikera sana.
Jamaa, mtoto mzuri yule jamaa, ningefanyaje jamaa? Alafu miguchana najua jamaa, kanichanganya tu yule jamaa.
Haya sasa umeshindwa kuimba. Tuliweka pesa wamechukua. Na ndio ilikuwa pesa mtaji, tunafanyaje sasa?
Jamaa, nitauzauza jamaa na kulipa pesa yako jamaa, 10,000 tu jamaa.
Sikia jamaa. Mimi naona kazi ya kuuza mitumba bora niachane nayo. Maana tunafanya kazi ngumu, afu pesa yenyewe tunayoingiza ni pesa kidogo sana.
Ha?
Bora nitafute kazi nyingine ya kufanya.
Utafanya kazi gani jamaa? Hatuna ofisi sisi jamaa, tutafanya kazi gani?
Niachie mimi, najua nini cha kufanya.
Jamaa, utafanya nini jamaa? Una vyeti jamaa, umesoma jamaa, nchi yenyewe unaijua hii jamaa.
Nala, nimesema niachie mimi, najua nini nitakifanya.
Asante Mungu umetuumba sisi, wafanya biashara ndogo ndogo, wauza mitumba sisi, changamoto zinatukumba tujayumba sisi, tunatafuta kodi ya nyumba sisi.
Just sit.
Tobias, umebadilika sana tu. Hukuwa hivyo Tobias.
Nadhani wewe ulihitaji niwe hivi.
Nilitaka sana ubadilike, lakini sio kwa kiwango hiki. Imefika mahali mpaka unatumia bastola. Tobias, bastola!
Usirudie tena kuingia chumbani kwangu bila ruhusa yangu. Alafu nishamjua aliyemuua Solomoni.
Unasema? Tobias, umefanya nini? Umemuua? Umeua Tobias?
Mungu wangu.
Tobias, umeua? Umefanya nini? Nilikwambia mambo mengine waachie polisi wafanye kazi yao.
Polisi? Unaongelea kuhusu polisi? Polisi gani unayemfahamu wewe? Polisi gani?
Tobias.
Usirudie kuingia chumbani kwangu.
Sipendi hasara, ndio maana nipo hapa mpaka leo. Mzigo wangu upo wapi?
Mimi sijui.
Unajaribu kunidanganya, si ndio?
Hapana. Ninachokumbuka, tulipokuwa pale tulivamiwa na polisi.
Polisi? Mimi ndio polisi, na hakuna polisi yoyote anaweza akachukua mzigo wangu mimi.
Kuna mtu naenda kuonana naye hapa. Kwa nisubiri hapa sawa?
Unajua itakugharimu kiasi gani?
Maisha yangu yote.
Kwa hiyo umenikabidhi maisha yako, sio?
Hahitaji watu kama nyinyi tu, ndio maana kuna watu kama sisi, alafu tupo juu na mnapoteza muda mnapotutenga, kwani mnapoteza nini mnapotupenda? Tufanye hivi, nye mko sahihi kinoma, sisi hatupo sahihi ila ni noma. Hakuna marefu asio na ncha, sasa mbona, kwani kuna marefu gani asio na kona?
Hakikisha hawi shahidi.
Mtutenge kuhusu dini au fedha na ukabila, mtutenge nyinyi, mnachoweza ni kuwa na hila. Tuna njia basi, niache nende zangu, ila moto au nisubiri peke yangu. Tangu na tangu naishi hivi, wanachukia kuona naishi, kwa nini sifi? Wanashangaa nipo juu na hawakuwahi kunipa lift, sasa kwa nini wasipatwe na hiyo BP?
Shusha basi. Salama.
Uhai ni mali.
Nimesikia kama mlio wa bastola humu ndani, vipi?
Na hamna, huku ni salama tu, hamna shida.
Uhai ni mali na kila mtu ana haki. Daktari anakufa, mlevi anabaki, usihamaki. Kijani kuhamia kaki, wanachanganya sana kati ya siasa na harakati. Mambo sasa, mambo safi. Na kitambo nipo hapa na pambana na wanafiki, hayo majigambo kaka, kwamba wewe ni mtu safi, mtemi zaidi ya mirambo, kila pango we mtu kati. Vipi ndugu zako hapo bize kama ndugu zangu, nachofurahi nipo hai na dili na fungu langu, kwa kuwa hatujaumbwa tuje kunyenyekea,
Huyu si Pui huyu?
Pui mwanangu.
tusiposhobokewa naona
Afu mboa kaa kuna mwana kauawa hapa.
Ina maana Solomoni atakuwa ameshuhudia hili tukio. Na Solomoni anafukuzwa. Sasa kwa nini anitumie mimi hizi picha?
Atakuwa anakuamini.
Na huyo jamaa uliosema unaonana naye, vipi, umeshaonana naye?
Huyu kwa bahati mbaya nimemkosa. Nadhani atakuwa ishaondoka. Huo mlio risasi.
nikukumbushe na hii moja kati ya kosa kubwa ni kuzani utakutana na watu sahihi. Unakutana na kina sisi na utaki kuturekebisha.
Unasema?
Ashakufa.
Unamjua aliyefanya haya?
Unamaanisha nini?
Okay, nahitaji kumfahamu aliyefanya haya. Lazima tumpate.
Ndio, tutampata.
Magic to manipulate battles to her advantage and spread gloom all over Runeterra.
Bring it down a notch.
While she's not a tryhard, this Shadow Mage effectively controls the battlefield and punishes foes who jump around too much. She's really not like the other roles. Welcome to the Vex Champion Spotlight.
We
Enemies it passes through. After delay, the bolt accelerates and narrows in. If enemies get too close for comfort, Vex's W, Personal Space, can emit a powerful shockwave, shielding her and damaging her surrounding enemies.
Dang, personal space people!
Looming Darkness is Vex's E. Command Shadow to fly to a location, which increases in size as it travels. Upon arrival, Shadow damages and slows enemies for a few seconds. Now let's get to Misery Business.
Unapata wapi nguvu za kucheza game?
Vex's passive is Doom and Gloom. Every so often, Doom will cause Vex's next non-ultimate ability to fear enemies and interrupt their damage.
Na matatizo yote tuliokuwa nayo.
When a nearby enemy dashes or blinks, Vex will mark them with Gloom. For next attack, Vex will roll 4 personal space again.
Sasa dada Angel, unadhani nitafanyaje wakati unajua fika kabisa hii kesi iko polisi?
Target deals additional damage, consumes a mark, and reduces Doom's cooldown. Vex's E, Looming Darkness, also applies Gloom on all damage targets.
Die or something.
Vex's ultimate is Shadow Surge. Cast Send Shadow forward.
Na kujua huna uchungu kabisa na mpwa wako. Mwanaume wa kweli hupambana kwa ajili ya familia yake. Solomoni ni familia yako, hata kama mlikuwa mpatani.
Acha ujinga. Umekuwa sasa. Sasa unaenda wapi?
Naomba nikukumbushe, pigania
Umenitia nini?
Nasikia unafuatia kesi ya ndugu yako.
Unajua nini kuhusu hiyo kesi?
Nesi anaweza kukusaidia. Siku unapokea hizo picha ndo ndugu yako alikuwa anauawa.
Usipwi.
Bro, mimi sijui. Msaada niliokupa ni wa hizo picha tu. Angalia hizo picha, utakapopata jibu nirudishie simu. Mimi sijui chochote.
Kwa nini hukuniambia mapema?
Kutokana na kifo alichokufa ndugu yako, sikuhitaji kuwa shahidi.
Nitumie kwenye namba hii.
Sawa bro, natuma. Lakini bro, Tobi tusijuane. Tayari. Tobi, tusijuane bro. Wewe fanya kama unijui.
bize kama ndugu zangu, nachofurahi nipo hai na dili na fungu langu, kwa kuwa hatujaumbwa tuje kwanyenyekea, tusiposhobokewa naona tumewakosea. Hamuhitajiki tu wenye hela, ndio maana maskini tupo, na sisi ndo tutachimba kaburi cha kiburi na vituko. Hatukushtui ila unaweza ukafa kwa mshtuko. Hela ni zako, acha ziendelee kulinda mfuko. Wenye magari ya kifahari piteni kwenye rami, hizo chocho za mtaani zetu sisi wakina fulani. Nyie pishaneni mkipigiana honi, na sisi tunapishana na kupiana tano mikononi. Naomba nikukumbushe na hii moja kati ya kosa kubwa ni kuzani utakutana na watu sahihi. Unakutana na kina sisi na utaki kuturekebisha kwenye haya maisha, sio kila kitu kita.
Sio hapa. Ukitaka hiyo hapa utaumiza wengi. Nifuate.
Najua kwamba wewe ndio uliyemuua ndugu yangu Solomoni.
Kama unajua unataka kufanyaje?
Unataka kujua nataka kufanya nini?
Unataka kuniua? Niue?
Anko, usifanye hivyo. Ukifanya hivyo hautakuwa tofauti na yeye. Unatakiwa umwache ili ajutie kwa aliyoyafanya.
Niue?
Siwezi nikakuwa kirahisi. Nataka kujua kwa nini ulimuua Solomoni.
Mbona Solomoni alikuwa kijana mzuri tu. Ungemsamehe. Lazima alikuomba msamaha. Sio? Alikuomba msamaha.
Nisamehe Pwi.
We, alikuomba msamaha.
Acha! Alishuhudia vitu ambavyo hukustahili kushuhudia.
Hicho tu ndo kifanya umue.
Mimi nilifanya wajibu wangu tu. Nyuma yangu kuna watu. Unataka kuniua mimi? Niue. Ila ukiniua mimi, utakufa wewe pamoja na familia yako yote.
Ni wakina nani hao?
Ni bora ukaishi bila kuwajua. Ukiwajua utaishi kwa tabu sana. Niue. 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 Ndio. Mimi ndo nilimuua Solomoni.
Sio kirahisi hivyo. Hadi niwajue hao watu.
Sawa.
Wewe, haya niambie. Madawa yote yale umeyatoa wapi?
Hapana, mimi sijui chochote. Mimi nimekuta tu kwenye gari afande.
Kwa hutaki kuongea, si ndivyo?
Hapana, sijui chochote mimi.
Wewe usitaki kunipotezea muda.
Habari afande.
Salama salama, karibu nikusaidie.
Asante.
Karibu, unaweza ukaketi hapo.
Hakuna shaka.
Karibu.
Nina shida na Inspector Mariam.
Kuna jambo gani? Zungumza, zungumza.
Nitaka nimwambie kuhusu kesi ya ndugu yangu.
Okay. Sio hamna shida.
Zungumza.
Sio na wasiwasi.
Unaweza ukazungumza, ni mwenzangu, hakuna shida. Inspector Mariam.
Tobias, karibu.
Asante. Sijui tunaweza tukaongea nje.
Umeniitia nini? Alafu kwa nini iwe huko?
Inspector Mariam, umefikia wapi juu ya kesi ya ndugu yangu?
Bado nafanya uchunguzi.
Serious? Mwezi mzima unafanya uchunguzi tu. Sikia Inspector, kama umeshindwa kuifanya hii kazi, niachie mimi, nitaifanya tu.
Unaelewa nini kuhusu hili swala?
Nahisi nimemjua aliyehusika na mauaji ya Solomoni.
Umemjua?
Afu huyo si askari?
Kwani unaniamini mimi wakati unajua fika huyu ni partner wangu?
Kwa sababu naamini unaweza ukanisaidia,
Kuhusu kukusaidia, ondoa shaka, isipokuwa tu nahitaji ushirikiano wako.
lakini pia nahitaji usalama wangu.
Ondoa shaka kuhusu hilo. Alafu naomba tuwe tunawasiliana wakati baada ya muda wa kazi tu, sawa?
Naamini haki itatendeka.
Lazima haki itendeke. Fanya haraka, nitumie hizi picha kwenye hii namba.
Kwa nini unahitaji mimi nifanye biashara yako wakati hata mimi pia nina biashara yangu na inanitosheleza?
Sidhani kama kazi ya mitumba inaweza ikakutosheleza mahitaji yako. Nadhani unahitaji zaidi.
Hapana, sihitaji. Labda kama wewe unanihitaji mimi,
Upo sawa, na kuhitaji, na nahitaji vijana wengi kama wewe.
lakini mimi sipo tayari kufanya biashara haramu.
Sikia Boni, baya lisilo kudhuru ni sawa na jema lisilo na faida. Unajua, ni bora akapotea mtu mmoja kuliko kupoteza watu wengi zaidi. Kuna wakati inapaswa kutumia uovu ili kutokomeza uovu.
Kwani wewe ni askari? Napaswa kumwambia Nalo swala hili? Hapana, sio kila siri ni ya kumwambia mtu, lakini siwezi kuendelea kuuza mitumba. Lakini ni kazi gani hiyo? Acha tuone, mimi ni mwanaume.
Wow, naona tuko na familia mpya. Karibu sana Mr. Boni. Labda nianze kwa utambulisho. Nadhani unamkumbuka huyu.
Bwana 400 hapa mzee.
Yaani kivipi dingi?
Bwana kwangu.
Nauli si jela?
Ah, dereva bajaji.
Sio dereva bajaji tu. Afu ulinitegua mkono we jamaa.
Unamaanisha nini?
Anaitwa Kodo. Ni kijana ambaye mlipambana naye siku ile.
Oh, ndio yule alikuwa anarukaruka. Sema ni mpambanaji mzuri.
Naitwa Mr. Toby. Nilikuwepo siku ile.
Ni kwa muda gani mlikuwa mkinifuatilia?
Ni muda mrefu tumeanza kukufuatilia kwa sababu tunahitaji vijana kama wewe, lakini hata ujio wako wa leo tulikuwa tunautambua.
Wote hapo nimefanikiwa kuwafahamu, kasoro mtu mmoja tu. Nahitaji kumjua huyo mrembo.
Nilikupa namba yangu ya simu lakini ulishindwa kuitumia. Na nilitegemea kupata neno usiku mwema kutoka kwako. Tuachane nayo, tufanye kazi.
Nimekubali ofa yako. Tuachane na drama sasa. Nahitaji kujua jina lako.
Naitwa Inspector Mariam wa Jeshi la Polisi.
Nilijua tu. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni nini hapa?
Muda mwingine inapaswa kutumia uovu ili kuteketeza uovu. Na kama nilivyokuambia, baya lisilo kuzuru ni sawa na jema lisilo na faida. Je, upo tayari kufanya kazi na sisi?
Yeah. Nipo tayari.
Unajua uovu wetu sisi ni uovu mtakatifu.
Kwa hiyo mimi nanufaika vipi?
Kuhusu malipo, niambie nikupe shilingi ngapi?
Asante Mungu umetuumba sisi, wafanya biashara ndogo ndogo, wauza mitumba sisi, changamoto zinatukumba tujayumba sisi, tunatafuta kodi ya nyumba sisi, sisi tunachojua ni kuongeza bidii, hatuaminiki kwao wameweka CCTV, sisi ndo jamii, sisi tunakosea ila ukitukompea utaona sisi ndio sahihi.
Nala! We Nala! Oa. Wewe vipi wewe mapema hivi? Oya vipi?
Sisi tunamwomba Mungu atuepushe na maradhi, atupe afya na nguvu.
Asante vipi?
Kinyonge jamaa.
Sisi ni watu,
Kulikoni?
Mambo hayaeleweki. Na misosi imekata, si unajua biashara yenyewe. Naona una furaha.
Ah. Shika basi hii hapa. Leo nataka tule vizuri.
Jamaa, ili steni, ili stembo huyu.
Ah, safari hii utawashuhudia wengi zaidi ya hiyo.
Kama mbugani.
Hatari.
Jamaa, usimtaji lakini umeacha kuuza mitumba nini?
Achana na hilo, wewe fanya vitu, tengeneza vitu tunamna gani?
Jamaa, teni. Hapa kuku. Soda. Kesho asubuhi mikate. Gesi imekata.
sisi tunachojua ni kuongeza bidii, hatuaminiki kwao wameweka CCTV.
Teni. Jamaa na hela sasa hivi jamaa.
Sisi ndo jamii, sisi tunakosea ila ukitukompea utaona sisi ndio sahihi.
Jamaa kawa tajiri.
Sisi tunamwomba Mungu atuepushe na maradhi, atupe afya.
Huu mzigo tumeukamata jana tu. Tunajua tena mambo yetu, kazi zetu sisi askari.
Okay.
Kwa hiyo tuingie kwenye biashara.
Ni mzigo kiasi gani?
Heroin 2, cocaine 1.
Okay. Nitakupa milioni 9. Sawa sawa.
Pesa ndogo sana. Kwa sababu gani? Unajua nyuma yangu nina watu wengi sana. Alafu kumbuka kuwa huu mzigo hata Johnson alikuwa na uhitaji na watu wengine tunaofanya nao biashara. Kwa hiyo ukitaka kuyumbisha biashara hatutafika. Hebu tuingie kwenye biashara.
Banzo, nitakupa milioni 9. Sawa sawa.
Milioni 12.
Okay, anyway, nitakupa milioni 10.
Sawa.
Hivi kuna usalama kweli hapa?
Ni salama. Taliweka sawa tu.
Ngoja nimpige kijana wangu.
Shuka basi. Maliza nje.
Hebu shuka kwenye gari hapo niangalizie utaratibu usalama hapo nje.
Changamoto zinatukumba tujayumba sisi, tunatafuta kodi ya nyumba sisi. Sisi tunachojua ni kuongeza bidii, hatuaminiki kwao wameweka CCTV. Sisi ndo jamii, sisi tunakosea ila ukitukompea utaona sisi ndio sahihi. Sisi tunamwomba Mungu atuepushe na maradhi, atupe afya na nguvu. Sisi ni watu wa kazi, sisi ngangari, sio watoto na zinazi. Hatujawahi kuchoka kama tumepigwa ganzi. Sisi tunamaanisha, sisi ni ramani ya maisha, usilete utani kabisa, usije Talibani unabisha, ingia vitani umekwisha. Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni mfano kwa jamii, hatuishi kama nyinyi. Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni mfano kwa jamii, hatuishi kama nyinyi. Sisi makomando hatulali kama wewe, jogoo ili akushio maisha yetu yana formula, tunaishi kila mtindo, tunazama kila chimbo. Sisi hatukubali tusote, tunapambana kiume hili tupate chochote. Sisi kweli tunaishi kisela, na ukitaka kuona nguvu yetu tuwekee hela, lakini sisi ni wadhaifu, tumeendekeza mapenzi ongoza kila kitu, mchana na usiku tunacha kila ishu, kwa sababu ya mrembo mkali kama kisu. Sisi ni majibu ya maswali, sisi ndo ile mali inayotunzwa kwa daftari. Sisi ni watafuta mafanikio, na hili tufanikiwe, weka link kwenye bio. Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni mfano kwa jamii, hatuishi kama nyinyi. Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni mfano kwa jamii, hatuishi kama nyinyi. Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni mfano kwa jamii, hatuishi kama nyinyi. Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni mfano kwa jamii, hatuishi kama nyinyi. Na sisi ndio sahihi. Sisi tunamwomba Mungu atuepushe na maradhi, atupe afya na nguvu. Sisi ni watu wa kazi, sisi ngangari, sio watoto na zinazi. Hatujawahi kuchoka kama tumepigwa ganzi. Sisi tunachofanya sisi tunamaanisha, sisi ndo ramani ya maisha. Usilete utani kabisa, izidi Talibani unabisha, ukiingia vitani umekwisha. Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni mfano kwa jamii, hatuishi kama nyinyi.
Twende. Tufanye biashara cash to cash.
Leta mzigo tufanye biashara tumalize.
Pesa kwanza.
Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni mfano kwa jamii, hatuishi kama nyinyi. Sisi makomando hatulali kama wewe, watu jogoo ili ya maisha yetu yana formula, tunaishi kila mtindo, tunazama kila chimbo, sisi mabingwa wa ulingo. Sisi hatukubali tusote, tunapambana kiume hili tupate chochote. Sisi kweli tunaishi kisela, na ukitaka kuona nguvu yetu tuwekee hela, lakini sisi ni wadhaifu, tumeendekeza mapenzi ongoza kila kitu, mchana na usiku tunacha kila ishu, yote sababu ya urembo mkali kama kisu. Sisi ni majibu ya maswali, sisi ndo ile mali inayotunzwa kwa daftari. Sisi ni watafuta mafanikio, na ili tufanikiwe weka link kwenye. Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni kwa jamii, hatuishi kama nyinyi. Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni mfano kwa jamii, hatuishi kama nyinyi. Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni mfano kwa jamii, hatuishi.
Kama nyinyi.
Wewe ni nani? Jitambulishe. Jitambulishe kabla sijakufyatua ubongo. Eh? Jitambulishe.
Sisi hatukubali tusote, tunapambana kiume hili tupate chochote. Sisi kweli tunaishi kisela, na ukitaka kuona nguvu yetu tuwekee hela. Lakini sisi ni wadhaifu, tumeendekeza mapenzi ongoza kila kitu, mchana na usiku tunacha kila inshu, yote sababu ya mrembo mkali kama kisu. Sisi ni majibu ya maswali, sisi ndo ile mali inayotunzwa kwa daftari. Sisi ni watafuta mafanikio, na hili tufanikiwe, bofya link kwenye bio. Sisi ni ndoto ya kila mtoto, tunakesha kama popo, maisha yetu loko. Sisi ni mfano kwa jamii, hatuishi kama nyinyi.